Kujulikana katika jina la Yesu. Hawa wahubiri wakiwa wameitisha lori, tukiwa na huyu anaitwa Wasa, tukiwa na yeye, wahubiri wa mji mzima, tukiwa na wao, eh? Walikuwa nasema hii na huyu Reverend Warugongo, huyu mtu amebarikiwa huyu. Kwanza kuna mmoja alikuwa anasema namjua, na ni mimi niko hapa. Ako na kanisa kubwa sana na niko hapo, nawaambia ndio, amejenga kabisa, si mkuja mumuone. Jina ni kubwa kuliko mimi. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati pastor wa yule alikuwa amekomboa lori alikuja. Sasa Edi ananijua akaniambia, "Hey Reverend, tunaweza enda. Reverend Warugongo, tunaweza enda." Akaambia wachungaji, "Huyu ndiye Reverend Warugongo." Wewe. Ni unahubiri Kigooco FM. Si tungekusema ukiwa hapa na kuombea taa yako iwake hata kuliko vile watu wanakujua katika jina la Yesu, na usizimwe na chochote. Inua mkono, sema sitazimika. Na ninawaombea hapa Wiyumiririe, hamutazimwa, mutazidi kuwaka, mutazidi kujulikana, nuru yenu itazidi kufikia wengi. Praise God. Are you blessed? Sasa nataka niwaombee, na ningependa kila mtu ujiite mkutano, ujiulize, taa yangu inawaka? Je, taa yangu inawaka? Taa yako ikiwaka, hata kuna mahali hutaingia. Bwana asifiwe sana. Taa yangu iliwaka siku moja, nikaenda shule kupeleka receipt ya mwalimu, ya receipt za watoto, nikiwa nimewalipia. Mnajua vile tunapangaga line tuwapeleke. Nikiwa nimesimama hivi, nikaona mwenye shule ametuma mwalimu, akamwambia nitolewe hapo haraka sana na nisiwahi piga line tena. Nikatolewa, nikaitishwa receipt na nikaambiwa unaitwa na yule mtu. Sikuwa najua ndiye mwenye shule. Wakati nilienda kwake akaniambia, Reverend Warugongo, tunashukuru kwa sababu ya kutuletea watoto wako wasomee Linet Academy. May God bless you. Na wakati mwingine usiwe unapiga line, unaenda unaasha receipt yako na unaenda. Yani na ndekirite giki jacket oro uguo ngirigwo kaĩ ndĩ special atia, kaĩ ndĩ special atia. Na nikiangalia wale wamepanga laini wako na maprado, lakini wako kwa queue. Na mimi nimeambiwa siku ingine nisiwahi piga laini wapi? Ni taa. Na ninawaombea taa zenu zianze kuwaka. Taa zianze kuwaka in Jesus name. Mpaka maduka yenu yaanze kuwa na taa kubwa katika jina la Yesu. Simameni tuombe. I want to pray for you.